Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah leo nakufundisha dawa ya meno kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Ukijua hii dawa hautosumbuliwa na meno vizuri. Hata kama meno yanakuuma, yametoboka, au utafuni nyama yanakufa ganzi, fanya dawa hii kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, meno hayatokusumbua tena kwa idhini ya Mwenyezi Mungu insha Allah. Kwanza utachukua chumvi yoyote uliokuwa nayo, iwe ya unga, iwe chumvi ya mawe. Utachukua dawa inayoitwa msaka uchawi. Hii dawa watu wengi tunaifahamu na tunaijua, lakini dawa hii msaka uchawi unaweza ukaitumia katika shida nyingi, lakini pia katika suluhisho la dawa ya meno au katika maradhi ya meno. Kwa hiyo insha Allah utatia chumvi katika hiyo sufuria kidogo, kama jinsi ambavyo nimetia, kama jinsi unavyoona. Alafu utasubiri ichemke kidogo, kwa sababu inatakiwa hiyo chumvi ndio iwe ya kwanza kulainika katika hiyo sufuria yetu. Baadaye utakoroga kidogo insha Allah, utakoroga, na baada ya kukoroga vyema vizuri kabisa, utachukua dawa yako ya msaka uchawi utaitia katika sufuria yako kwa ajili ya kuipika sasa, ili iweze kuchemka insha Allah. Utaitia hapo, utaisubiria ili iweze kuchemka. Nafikiri tunaelewana vizuri eh? Utaiacha hapo katika hiyo sufuria ikisubiria kuweza kuchemka, na pindi ikiwa tayari ishachemka, utaichukua hiyo dawa yako utaitia katika sehemu ambapo kusipopoa, aidha katika chupa ya chai utaiweka humo. Baada ya kuiweka, utatumia kuichota kidogo, aidha vijiko vitano vikubwa utatia mdomoni mwako. Utatumia kusukutua muda wa dakika 5. Kama meno yanakusumbua na unajua maradhi au maumivu ya meno, jino likiwa linakuuma mpaka mishipa ya fahamu inauma, unatembea upande upande, basi chemsha hii dawa, sukutua. Ni dawa kweli, kwa sababu ukiwa unaisukutua katika mdomo, taarifa zake utazipata, utaona na sukutua mpaka unahisi ya kwamba ulimi unabadilika radha. Sukutua mpaka ulimi unabadilika radha. Kama unasumbuliwa kweli na maradhi linakusumbua, jinsi linavyouma yale maumivu yake, basi na wewe unaposukutua hakikisha unasukutua kulikomoa kama jinsi ambavyo linavyokukomoa wakati likiwa linauma. Huenda ukasukutua muda wa siku 3 tu.